Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Nashukuru kwa time yako, karibu sana. Leo nipo hapa kukuhabarisha. Tunaambiwa kwamba Zuchu tayari amehamia kule Mbezi Beach, na kule Mbezi Beach ndipo tunajua kabisa ndio maskani ya Simba Diamond Platnumz. Na pia tunaambiwa kwamba inasemekana kwamba kuna taratibu nyingine ambazo zinaendelea. Taratibu hizo ni zipi? Unaambiwa kwamba sasa hivi familia ya Diamond inashangazwa na yale yanayoendelea, kutokana na jinsi ambavyo wameanza kushtukia mchezo. Unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba familia hii imeonekana kukataa kabisa kwamba Diamond hawezi kuchukua maamuzi ya kuweza kumuoa Zuchu, kwa sababu wenyewe wanaona kabisa kwamba ni mapema mno, wanaona mapema mno kwa Diamond kumuoa Zuchu, na inasadikika kwamba wenyewe Zuchu kama Zuchu wanamuona kama ni mfanyakazi wao. Kama ile kauli ambayo aliweza kuitoa Esma Platnumz, unaambiwa kwamba wanamuona Zuchu kama mfanyakazi wao na wala sio mwanamke pengine au pengine mkamwana au pengine mkwe wao, kwa sababu tunaambiwa kabisa kwamba kwa wenyewe wanamuona Zuchu kama mfanyakazi wao. Sasa kitendo cha kuwa na mahusiano tu na Zuchu, pengine Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond, inaaminika kwamba pengine atakuwa anampa kiki au sio, na anawezekana namna moja ama nyingine inaweza kumpaisha pengine hata akitoka pale Wasafi atakuwa anajidai kwamba amepata maarufu pengine kuweza kufanya mambo yake binafsi. Tunaona wanawake ambao walishakuwa na mahusiano na Diamond, kwa mfano tunaona Zari, tunaona Wema, tunaona Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch, tunaona hawa wote walikuwa wana shine sana pale katika maeneo ya Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa kabisa katika mazingira hayo familia imekata kata kata kabisa, na unaambiwa kabisa kwamba wamekuwa wakali, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, unaambiwa kwamba hawajakubaliana hata kidogo. Sasa mambo yanaanza taratibu. Tunaona ameanza kuhamisha nguo au sio? Na nguo zote ziko pale Mbezi Beach. Unaambiwa kabisa kwamba baada ya kuhamisha pale vitu vyake baadhi, maana tulimuona juzi alikuwa gym, inaaminika gym hiyo inapatikana pale Mbezi Beach. Hii ni gym ambayo wasanii wengi wa Wasafi wamekuwa wakifanyia pale mazoezi. Sasa tunaona naye pia Zuchu yuko pale gym na inaaminika kabisa kwamba pengine amehamia pale Mbezi Beach. Sasa inasemekana kwamba huu ndio mwanzo. Inaonekana kama anatafuta mtoto hivi, kupata kibendi, kuzaa mtoto, na ili iwe rahisi kwa Diamond kuweza kutoa posa kule Zanzibar. Sasa kwa upande wa familia yake Diamond, inasadikika kwamba hawajakubaliana na jambo hilo. Kwa namna moja ama nyingine katu katu wamekataa na wanaona kabisa kwamba Diamond atakuwa amewashushia heshima, kwa sababu brand aliyoitengeneza zaidi ya miaka 10 kuja kuwa na mahusiano na Zuchu ni kitendo ambacho kinaonekana kuwa ni fedhea, na kila kitu ni nyota. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba kwa Zuchu inaonekana nyota yake kidogo haijang'aa sana kwa upande wa mawifi zake. Kwa mfano ukiangalia Esma Platnumz ameonekana kuwa mkali kidogo. Kila akigusiwa pengine kudodoswa kuhusiana na swala hilo, inaonekana kuwa mkali na kusema kwamba Zuchu hafai kuwa mke wa Diamond. Yeye anamuona kama mfanyakazi. Ni kauli fulani ambayo ni mbaya kwa upande mwingine, kwa sababu ukisema kwamba ni kama mfanyakazi wetu, ni jambo ambalo sio zuri. Kila mtu anafahamu kwamba ni mfanyakazi wa Wasafi. Kwa hiyo kutema cheche za namna hiyo inamaanika humo ndani nakwambia ni moto umewaka. Sasa Mama Dangote pamoja na Diamond wapo katika ubishani mkubwa sana. Kama unakumbuka, Mama Dangote alifurahi zaidi baada ya Diamond kuwa karibu na Zari. Na baada ya kuwa karibu na Zari tunaona alikuwa na posti watoto na vitu kama hivyo. Ndio maisha ambayo Wasafi wanataka iwe. Na hata pia Mama Dangote ndio mkurugenzi mkuu pale. Sasa kama mkurugenzi mkuu akiona kuna namna moja ama nyingine Zuchu anaingia katika 18 anga zake, inaaminika kabisa kwamba anataka kuvunja miiko ambayo imewekwa na brand hiyo ya Wasafi. Sasa unaambiwa kwamba Familia nzima, kwa sababu nikisema familia hapa kuna Ricardo Momo, hapo pembeni tunaona kuna Esma, kuna Romy Jons, kuna Mama Dangote, kuna Uncle Shamte, au sio, na Idi Star Santos, Idi Santos ambaye ni mdogo wa Ricardo Momo, au sio, na wengine kibao. Sasa hao ni wanafamilia kabisa. Sasa inasemekana kwamba matakwa ya Mama Dangote huwa yanaheshimika sana. Kwa sababu tunaona attempt ya ndoa kama ifeli hivi ni kutokana na Mama Dangote hakutaka. Unaambiwa kwamba alitoa sharti moja kwamba endapo katika ule usiku wa Zuchu Diamond atamuoa, atamvalisha pete Zuchu, basi hatofika. Hatofika. Kwa hiyo haikufanyika hivyo. Lakini pia tunaona katika usiku wa Superwoman, au sio, usiku wa mwanamke pale Mlimani City, ni kwamba Zuchu alifanyiwa kitendo ambacho hatakuja kusahau, ambapo Mama Dangote aliingia tu baada ya Zuchu kuweza kuperform. Kwa maana yake ni kwamba Mama Dangote hamfeel kabisa Zuchu, anamuona kabisa kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye kidogo ni kama ameingia sehemu ambayo sio, na kwa sababu yeye Mama Dangote anaona kabisa kwamba hakuna mwanamke anayemfaa kwa kipindi hiki, na wengine wote wanafuata umaarufu. Yeye anataka mwanamke ambaye amempenda Diamond kutoka moyoni. Sasa tunaona kuna baby mamas ambao kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote inasemekana kwamba ni heri Diamond aweze kuwaoa hao, lakini sio Zuchu. Kwa mfano Tanasha tunaona yuko na NJ, ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine pengine waliendana kabisa na Diamond, lakini tunaona kwa bahati mbaya ni kwamba lilitokea la kutokea, mtazamo wa Tanasha pamoja na Diamond haukuwa mmoja, ulikuwa ni mtazamo ambao kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni mitazamo ambayo ilikuwa ni tofauti. Na kwa maana hiyo basi ni kwamba Tanasha alikuwa ana tageti zake na Diamond pia ana tageti zake. Kwa hiyo mwisho wa siku hawakuweza kufikia lengo ambalo kuwa wamejiwekea. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba kwa kiti moto ambacho aliwekwa Diamond ni kama asije akafanya masiara, kwa sababu kutengwa sio kitu kizuri. Hebu imagine unataka kumuoa binti alafu familia inakwambia kwamba endapo utamuoa huyo basi tutakutenga. Kwa nini wamtenge? Ni kwamba yatakuwa ni maumizi ambayo hawajakubaliana wote. Na sijajua kwa nini Mama Dangote yuko front sana kukatalia masuala hayo, pengine Diamond kumuoa mwanamke fulani. Kwa nini amekuwa mkali sana, lakini inasadikika kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote hapendezwi na wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimshobokea Diamond. Una maoni gani kuhusiana na hili? Wewe kama una maoni, labda ushauri, maswali mbalimbali, unaweza kudondosha katika upande wa comment section. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi unakaribishwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Niambie kwa wewe unavyoona ni kwamba Diamond afanyeje ili aweze kumuoa Zuchu. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.